Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ikhwani fillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha mambo mengi sana, na tumekuwa tukitumia uwanja huu kwa ajili ya kukumbushana maelekezo mbalimbali ya mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukumbuke Mtume sallallahu alaihi wasallam anajitapa kwa kusema, inni bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaqi, mimi nimeletwa kwenu ili kuja kutimiliza, kukamilisha ukamilifu, utukufu na uzuri wa tabia. Kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kwa ajili ya kutufundisha tabia nzuri, tabia njema yenye kupendeza, basi leo tuitizame maelekezo ya Mtume kuhusiana na jirani zetu, namna ya kuishi na jirani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, laisa minna man bata shib'ana wa jaruhu ja'i', hayuko pamoja na Mtume yule ambaye amelala ameshiba hali ya kuwa jirani yake amelala na njaa, hayuko pamoja na Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kuwa na karibu na majirani kiasi cha kujua hali zao majirani zetu na kuishi nao kwa wema, kiasi cha kuishi katika hali zao na kuwasaidia hali zao. Haya ndiyo maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na habari hii ya jirani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tena katika hadithi iliyohadithiwa na Abi Dharri radhiyallahu anhu, anasema Abu Dharri, inna khalili sallallahu alayhi wasallam awsani, hakika ya kipenzi changu ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam ameniusia, aliniusia. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha tabakhta maraqan, pindi utakapokuwa unapika supu. Idha tabakhta maraqan, pindi utakapokuwa unapika supu. Faakthir ma'aha, basi zidisha maji ya supu hiyo. Thumma ndhur ahla baiti min jiranik, kisha tizama watu wa nyumba ya jirani yako, huenda wakawa wanahitajia. Faasubhum minha bima'rufi, na uwapelekee sehemu ya supu hiyo kwa uzuri, kwa wema. Hadithi hii imepokelewa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha namna ya kuishi na jirani zetu na namna gani tuweze kuwa na jirani zetu na kutengeneza ujamaa na udugu kati yetu na majirani zetu. Maelekezo haya wanaambiwa Waislamu, na hawakuambiwa ni aina gani ya jirani amfanyie hivi. Yawezekana jirani yako akawa mwema kwako, akawa si mwema kwako. Yawezekana jirani yako akawa ni Muislamu mwenzio, yawezekana jirani yako akawa ni Mkristo, yawezekana jirani yako akawa ni Myahudi, yawezekana jirani yako akawa ni mtu wa aina yoyote ile na imani yoyote aliyokuwa nayo. Imani yake haikufanyi wewe utoke katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kutaka umtendee wema, pasi na kubaini, pasi na kujali, pasi na kutazama imani aliyokuwa nayo ya kidini, kabila lake, taifa lake analotokea. Madhali ni jirani yako, basi ni wajibu kwako wewe kuweza kumfanyia wema, ni wajibu kwako wewe kuishi naye kwa uzuri, ni wajibu kwako wewe kuhakikisha ya kwamba jirani yako ana maisha yenye kupendeza na ana furaha kutokana na wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tena, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrimu jaahu, yeyote mwenye imani na yaqini juu ya uwepo wa Allah na akawa na imani na yaqini juu ya uwepo wa siku ya mwisho, kwa maana ya siku ya hesabu, basi anatakiwa amkirimu jirani yake. Maelekezo ya Mtume bado yanakusisitiza kuishi vizuri na jirani yako, pasi na kujali jirani huyo anakupenda, Pasi na kujali jirani huyo anakulipa wema, pasi na kujali jirani huyo ni mlevi, pasi kubali jirani huyo ana tabia gani zisizopendeza, pasi na kujali jirani huyo ni wa dini ipi. Unatakiwa uishi vizuri na jirani yako kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata siku moja katika hadithi iliyohadithiwa na Ibn Umar na Aisha radhiallahu anhuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma zala Jibrilu yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu, hakuacha Jibril kunihusia juu ya haki za jirani hata ikafika siku moja nikawa ninawaza, nikadhania ya kwamba sasa atakuja Jibril aniambie jirani yako naye ni mrithi wa mali zako. Kwa namna alivyokuwa akiniambia jirani lazima mfanyie hivi, jirani hivi, haki ya jirani ni hii, haki ya jirani ni hii, jirani yako akiwa hivi mfanyie hivi, msaidie hivi, mpaka ikafika hatua Mtume sallallahu alaihi wasallam akahisi kwamba kama Jibril atateremka tena kunieleza haki ya jirani, basi ataniambia jirani yako ni miongoni mwa warithi wako. Hii ni kuonesha ni kwa kiwango gani tunatakiwa tuishi vizuri na majirani zetu. Luqman alayhi salamu alikuwa akimuhusia mwanawe, anamwambia mwanawe, nimebeba kila aina ya mzigo mzito wenye kukera, mzigo wenye usumbufu, lakini ilifika hatua nikabeba mzigo ule, mwisho nikautua mzigo ule. Lakini akamwambia mwanaye, ma hamaltu athqalu min jari sui, sijapatapo kubeba mzigo mzito kama jirani mbaya. Ndo jirani yako na haki zake lazima apatiwe za ujirani, pamoja na ubaya aliyokuwa nao, lakini haki zake za ujirani ziko pale pale. Umjulie hali yake, uhakikishe na yeye amekula kama ulivyokula wewe, uhakikishe ana furaha kama vile wewe umefurahi, uhakikishe kwamba anapolala basi watoto wake na familia yake pia imeshiba, la sivyo hutakiwi wewe kushiba, ila jirani yako ameshiba kwanza. Kwa hadithi ya Mtume tulioinukuu awali kabisa inasema, laisa minna man bata shibana wajaruhu jai', hayuko pamoja nasi mwenye kulala ameshiba hali ya kuwa jirani yake ana njaa. Ikhwani fillah, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni mwa wale ambao wenye kuyasikia maneno matukufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yenye kusikia maneno matukufu yaliyopo katika Qur'ani na kisha kuyafuata maneno hayo kwa wema. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kuijua haki na kuturuzuku kuifuata haki, na atujalie tuwe ni wenye kuitambua batili na aturuzuku kuiepuka batili. Wama alaina illa albalaghul mubin. Akhukum fillah Aba Abdillah Muhammad Miqdad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.